Fullshangwe TV, habari zaidi.
Lakini hapa tulipokuja uhamiaji, kazi iliyofanyika ni nzuri na kubwa kama ilivyoonekana. Tabu yetu tu ni kasi ndogo ya mkandarasi kukamilisha hicho kipande cha kazi kilichobaki, na kwa sababu kazi hii ni ya umaliziaji, wanaita wenyewe completion, inahitaji umakini, lakini itahitaji ununuzi wa vitu vingi vya aina tofauti tofauti, vya umeme, vya mabomba ya maji, ya aluminium na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo panahitajika kwa kweli hapa mkandarasi aongeze bidii. Ndio kama mlivyosikia nimeelekeza kwa kasi tunayoiona haturidhiki. Mkandarasi mwenyewe na msaidizi wake aliyeko site lazima wakutane na consultant na mwajiri, kwa maana katibu mkuu, mapema iwezekanavyo, ili waje na mpango kazi wa kukamilisha hii kazi ndani ya huu mwezi mmoja. Maana tukimwacha akaenda kwa spidi hii, ili jengo halitakamilika, na tutasikitika kwamba fedha zetu na tuko tayari kuona fedha ambazo zimetengwa kujenga jengo la uhamiaji ambalo kimsingi tunataka watendaji wetu walitumie, sasa hivi wamekaa wametawanyika kama mlivyoona wako pale mkoani, halafu mkandarasi anakuwa kikwazo. Hiyo hatutakubaliana nayo kabisa. Ndio maana tumemuhimiza huyu mkandarasi afanye kile kitakachowezekana, aje na mpango na consultant wake, wakutane na mwajiri kwa maana ya katibu mkuu, kubaliane namna ambavyo wanaweza wakakamilisha hii kazi. Kama hawa
Mradi kama unavyouona umejengwa kwa kiwango kabisa vizuri, lakini pia tunapima matokeo. Matokeo kama tunasema huu mradi unatakiwa umalizike muda fulani, kwa hiyo tunapaswa kwamba huo mradi bila kuingiza hasara yoyote kwenye serikali na sisi ambapo pia kutoa huduma nzuri kwa wananchi, tunatakiwa mradi ufike mwisho kwa wakati. Lakini jengo kama unavyoliona liko vizuri, linaendelea na kasi yake bado ni ndogo, sijaridhishwa sana, lakini kiwango cha ujenzi kilivyowekwa na kama mnavyoona.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.